Naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii niko hapa kwa ajili ya kuwapa maelekezo haya matatu ili binadamu aingie kwenye kufanikiwa au asiyumbe katika uchumi ambao uko nao. Anatakiwa kuwazingatia sana hivi vitu vitatu, na endapo kama ataacha kitu kimoja hapo, basi inaweza kuwa tatizo kwake au kukaribisha matatizo kwenye maisha yake. Vitu vyenyewe, cha kwanza kabisa, binadamu kujitambua kwenye nyota yake, yani jina lake, nyota yake, na kujua nguvu anayotakiwa kuwa nayo, ya pete ambayo anatakiwa kuvaa, ya rangi ya siku yake na siku yenyewe, namna siku ya kuomba kwenye nyota yake, ni kitu ambacho binadamu anatakiwa kukijua kwa umakini sana, ili mambo yake aweze kuingia. Kama ni mtafutaji, bado ni kijana mdogo kwenye changamoto za kuingia kwenye labda ufaulu wa shule, ufaulu labda wa chuo, au pengine kwenye biashara, kazi, asiumbeyumbe. Hiki kitu hatakiwi kukipuuza hata kidogo, anatakiwa kukifahamu. Na endapo kama utakuwa ukijui, basi ujue unaenda unabahatisha bahatisha tu kwa uwezo wa Mungu, lakini unatakiwa kujua ili ufanye kwa uhakika. Lakini kitu cha pili, unahitaji kuwa mtu ambaye unaifahamu sana mila na desturi za ukoo wako. Hiki ni kitu cha pili, na ujue kabisa kwamba kwenye ukoo wenu mnatambikaje, mnaombaje, ili unapokuwa na matatizo kwamba utayaondoaje matatizo. Ufahamu kwamba kawaida ya ukoo wetu tukiwa na matatizo, labda sisi tunachukua mtama, tunachukua kunde, labda tunachukua chooko, labda tunakwenda kwenye mwembe au kwenye mng'ongo au kwenye jiwe au njia panda, au tunavaa na kaniki na nini, yani kwamba kwenda kuomba kitambiko, yani kwamba ile mila na desturi. Hiki kitu sio cha kukipuuza, ni kitu ambacho kinasaidia sana sana kwenye maisha ya binadamu, hasa sisi wa Afrika. Na hii kidogo watu wako kwenye upotoshaji, kwa sababu wakiona kwamba hali ya kutambika, wakiambiwa kwamba wanaona kama ni mambo ya kichawi. Jamani, lazima ujiulize kwamba si uchawi, kwa sababu kumkufuru Mungu ni kumtukana Mungu au kufanya kitu ambacho Mungu hakihitaji. Lakini wewe unakwenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia mila na desturi zako. Kama mimi Mluguru, naenda kuomba Kiruguru. Kwa hiyo hii sio kitu kibaya. Unajua kabisa uombe nguvu za wazee wako, nguvu za wazee wa ukoo wako, nguvu za wazee wa kabila lako, ili wewe uweze kuingia kwenye mafanikio au ili wewe uweze kupata kuondoka na maradhi au magonjwa au matatizo. Una changamoto, ndoa ina makelele mengi, au pengine kazini unaharibikiwa haribikiwa, au biashara haiendi. Ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwa umakini, kufanya maombi ya tambiko au ya kimila na desturi. Hili ni jambo la pili. Na jambo la tatu ni jambo la kumjua Mwenyezi Mungu vizuri katika mfumo wako wa imani, mfumo wa imani ya dini yako. Hiki ni kitu nacho cha msingi sana, hutaki kukipoteza. Lazima ujue kabisa kwamba kuna imani ya dini yako, na dini yako ni msingi mkubwa sana. Kuanzia hapa sasa hivi uko hai duniani na kesho ahera ni kwa Mwenyezi Mungu huko, kwamba kama dini yako labda inakueleza ukifa utaenda peponi, sio jambo la kulipuuza, maanake wewe ulijui. Au dini yako inasema kwamba ukifa utakuja kupata ufufuko mwingine, sio jambo la kulipuuza, maanake ulijui. Mwisho wa siku kwamba wanayetumia Kiswahili vizuri wanasema kwamba ni heri uamini Mungu yupo uende usimkute. Maana yake kwamba hautakuwa na mtu wa kumuonea aibu. Lakini kuliko ukaamini Mungu hayupo alafu ukaenda ukamkuta, wewe utaweka wapi sura yako? Utatamani ujirudishe duniani uanze moja, kitu ambacho hakitawezekana.
Kuna jumla ya vijana watano ambao wamepotea tangu tarehe 26 mpaka hii leo, namaanisha tarehe 26 ya mwaka 2021, mwaka uliopita, lakini mpaka hii leo wazazi wamejaribu kuwatafuta hawajawapata. Vijana hao walitoka siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka jana, walitoka wakaaga, walikuwa wanaenda bichi, lakini mpaka hii leo hawajaonekana. Hii imekaaje kinyota? Kwa sababu tunaona kuna vijana nao pia wengine wanapotea, lakini mwisho wa siku wanakuja kuonekana. Kinyota ni watu wa aina gani wanapotea? Na je, kama watu ambao wamefatana kwenye hiyo safari, naweza nikasema labda watu wa herufi A, B na C wana hiyo changamoto ya kupotea kwenye mazingira kutatanisha, lakini baadaye kurudi. Je, wale watu ambao wanafatana nao tuseme F na H, nao wanaweza kuingizwa kwenye huo mkumbo wa kupotea kwa pamoja na wakarudi kwa pamoja wakiwa salama?
Hiyo nikijibu vizuri niseme kwanza, kwenye mwisho wa mwaka kunakuwa na matukio mengi, lakini pia mwanzo wa mwaka huu ni kama nilivyotangulia kusema awali kwamba mwanzo wa mwaka huu kuna matukio mengi ya ajabu. Yaani kwamba katika matukio mengi mojawapo ni hilo. Mimi kitu ambacho sipendi kusema, nakataa sana kusema kwamba kuna maafa, kwa sababu hata mimi pia ni binadamu. Kwa hiyo napoyatabiri maafa, hata mimi anaweza akanifika hayo maafa, alafu hakuna tena mwingine wa kumuuliza swali kwa wakati huo.
Lakini kwamba ni maafa yapo na yanaweza kumfika mtu aina yoyote, lakini nimetumia neno matukio ili kupunguza ukali wa maneno. Lakini moja katika matukio ambayo yanaweza kufika ni kama hilo, na matukio ambayo mengine ambayo unaona yameendelea katika vifo mbalimbali. Hasa kwa hao vijana nikizungumzia kwamba kama wako, umesema wako sita, sijapata majina yao kiundani, lakini katika wako watano, umesema wako watano, kwa hiyo sijapata majina yao kiundani, lakini niseme kwanza kwa vijana wengi, yani kiujumla wa nyota zote, ukifika kuanzia miaka 28 mpaka 35 ni kipindi cha kijana kupata matatizo aina mbalimbali ikiwemo kupoteza uhai. Hiki kitu niko kipo kikubwa sana, labda nitumie muda huu kuwahusia watu wa aina mbalimbali kwenye nyota, hasa kabisa kijana wa kuanzia miaka 28, iwe wa kike au wa kiume, 28 mpaka 35 ni kipindi ambacho natakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ni kipindi ambacho ya kupoteza mali ambayo alishaitengeneza, ni kipindi ambacho kupata magonjwa mbalimbali, ni kipindi ambacho cha kuweza kupoteza, kupata kifo cha ghafla na kupoteza uhai wake katika njia ya aina yoyote ile mbalimbali. Hasa ukichukulia kwa hao, na ilikuwa mwisho wa mwaka, sasa sijajua majina yao kiundani, labda ningesema ningeweza kuchambua pia kwenye majina, lakini wakati mwingine yuko mtu mmoja na zohari anaweza kusababisha wengine pia wakaangamia, kama wale watu pia wako kwenye kipindi cha kuangamia. Kwa kama ni vijana na umri wao unaanzia hiyo miaka 28, basi itakuwa ni sababu kubwa sana. Wapo wachache sana wanaanzia 25, lakini wengi wanaanzia 28 mpaka 35. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtu anaweza kupoteza uhai au kukutana na tukio lolote la kufanya iwe historia katika maisha yake, kama hivi tulivyokuwa wengine. Hata mimi ukichukua rekodi zangu za kiuganga au za kitiba zilinifika miaka 28 mpaka 35, kwa sababu ndio kipindi ambacho kilikuwa lazima nikutane na mitihani mizito sana.
Kuna mmoja wa mashabiki wa Simba amejinyonga kabla ya siku ya mechi husika kufanyika. Hii ilikuwa Mbeya na siku hiyo Simba alikuwa anacheza na Mbeya City, lakini shabiki huyu anaitwa Halfani Mwambena na alifariki. Siku alifariki alisema kuwa azikwe na jezi ya Simba. Hii kiutabiri imekaaje mtu kufikia kujinyonga? Hii imekaaje kiutabiri?
Kwa jina kwanza ulilotaja ni Alfani. Alfani maana yake ni H. Hata kama labda kwenye maandishi yake alikuwa anaanza na K, lakini nilishasema hizi ambazo KH ni H. Kwa hiyo H katika, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna watu wengi wanapata matatizo miaka 28, lakini kama kuna herufi ambazo huwezi kuzistabiri kwenye miaka, matatizo yake yanaweza kuja wakati wowote, ni herufi H, herufi T, herufi R na F. Hii labda alikuwa ameshamshikilia katika hali ya kifo, lakini kikawaida anatakiwa afe na alete gumzo. Na nyinyi ni washahidi kwamba kuna matukio mengi ya vijana, hata mwaka ulioisha mliona kuna vijana wengi ambao walikufa wenye herufi H au T kwa vifo vya aina mbalimbali ambao vilileta gumzo. Kwa hiyo kama yeye mapenzi yake na klabu ya Simba, hayo ni mapenzi yake, alikuwa anapaswa kuyaonyesha mpaka dakika ya mwisho. Lakini swala la yeye kwenda kujinyonga, lazima kuna kiumbe, kwa sababu mkumbuke kwamba binadamu tunavyoishi, kuna viumbe ambao tunao kwenye miili yetu ambao hatuwezi kuwaona na wala hatuwezi kuwamiliki kama wao wanavyotumiliki. Kwa hiyo wale viumbe ndio mchawi pia akitaka kukuloga anawatumia hao viumbe kwenda kukuangamiza. Kwa hiyo kama kuna mchawi katikati ambaye alifanya kusababisha kifo cha huyu kijana, aliweza kumtumia vizuri, kumcontrol ili aweze kufanya afe, lakini kibinadamu pia alikuwa na mapenzi na klabu, kwa hiyo amehusisha mapenzi yake, lakini muda wake wa kufa ulikuwa umesimamiwa na wachawi, kwa sababu hali kama hiyo huwa inatokea kutokana kwamba kuna kiumbe kinachosababisha na kinakontroliwa sana na wachawi. Hicho ndo nacho kusema, na hiyo H ni kitu rahisi kufanya hilo jambo.
Ni kwa nini mahusiano ya kimapenzi ya mastaa au ndoa za mastaa wengi huwa hazidumu kwa muda mrefu? Mfano Dogo Janja na Irene Uwoya. Dogo Janja kwa jina lake halisi anaitwa Abdulaziz na Irene Uwoya anaitwa Irene Uwoya hivyo hivyo, lakini mpaka sasa hivi hawakudumu, walikaa kwa muda mchache sana kwenye ndoa yao. Vanessa na Juma Jux na nao pia hawakukaa kwa muda mrefu, lakini pia Konde Boy au unaweza ukamuita Rajabu, lakini Konde Boy na Kajala. Konde Boy anaitwa Rajabu na Kajala jina lake halisi ni Frida Kajala. Mpaka sasa hivi hawajadumu kwenye mahusiano. Na hii kiutabiri imekaaje? Kwa nini mastaa wengi wanashindwa kudumu kwenye mahusiano yao kwa muda mrefu?
Nikianza hapo, umemsema Dogo Janja, umetaja jina la Abduli, na umesema yuko Irene, jina lake ni Irene. Hao watu wote wanakuwa na nyota moja, ni nyota ya simu, nyota ya moto ambayo ni nyota ya punda. Kiuhalisia kwamba watu hao walikuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu kwa sababu ni watu ambao nyota yao wote wana msimamo, ni watu wote wavumilivu na ni wote ambao wanafanya jambo kwa kufikiria. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu, lakini ukiniuliza kwa nini hawajaweza kuishi muda mrefu, nafikiri changamoto za umri pia zitakuwa zinachangia, kwa sababu kama Dogo Janja ukimcheki katika kipindi hicho anachozungumza, manake alikuwa na umri mdogo sana. Kwa mtu mwenye umri mdogo, uwezo wake wa kufikiria kwenda mbali unakuwa nao pia ni mdogo, lakini pia changamoto anakuwa nazo nyingi, hasa akiwa mtoto mdogo akiingia kwenye mafanikio. Kwa hiyo anakuwa na changamoto nyingi, na pamoja pia wao ni watu maarufu. Kwa hiyo wapo pia watu maarufu. Kwa hiyo kwa umaarufu hakumaanishi kwamba hakuna wabaya ambao wanawachukia. Kwa hiyo wapo wengine ni maarufu wenzao, pia wapo wabaya wanawachukia. Na mkumbuke kitu kimoja, uchawi si kana kwamba lazima mtu awe na hilizi au na tunguli au awe na pembe. Uchawi ni mdomo na akili. Yaani mtu atakayeweza kutumia akili yake vizuri na mdomo vizuri, kuna masaa maalum mtu akikuombea baya linaweza likakufika. Kwa hiyo inawezekana pia walikuwa na maadui wengi ambao walikuwa wanawaombea mabaya na haya mabaya yakatimia ili kumkomoa mmoja katika wawili au labda mmoja wapo alikuwa na maadui wengi na maombi ya ubaya yametimia. Kwa mwisho wa siku hiyo hali ikaweza kufanyika na ndoa ikavunjika. Nikumbushe wengine waliniambia ni kina nani? Vanessa na Juma. Juma na Vanessa wote ni nyota moja, yani nyota ya mbuzi, nyota namba 10. Ukicheki nazo ni nyota zenye utawala. Kasoro zake zote ni watu wenye hasira kali, yani wakikasirika mpaka vichwa vinawauma. Kwa hiyo ndo kasoro labda inaweza ikawa imewakuta kama mmoja alikuwa anamkasirikia sana mwenzie, na huwa kwenye ndoa tunasema au kwenye mapenzi kuna kukasirikiana kwa zamu. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ikawa changamoto, lakini vile vile ni watu wenye mafanikio, ni watu wenye utawala, ni watu ambao wanaweza kutengeneza utajiri. Sasa kama wameunganisha nyota zao, manake walikuwa na uwezo kuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo katika hali kama hiyo pia wanaweza kuwa na maadui wengi ili kuwatenganisha, kufanya kubomoa yale mafanikio ambayo walishakuwa wameyatengeneza au malengo ambayo wameyatengeneza. Katika hali kama hiyo inaweza ikawa tatizo. Lakini vile vile niseme pia hii nyota ya mbuzi ikifika miaka 28 na mpaka 30, maana hii huwa ifikage 35. Ikifika 35 nakuta iko na afadhali. Lakini 28 mpaka 30 ndo wakati mkubwa wa kukutana na hayo matukio. Sasa sijajua katika umri wao kama walishakaribia hiyo miaka au walikuwa wameshafika, lakini kiujumla kwamba bahati yao nzuri ya kutengeneza kitu kizuri, hicho pia ndo sababu za kufanya maadui watakuwa wengi kwenda kuharibia. Lakini niseme pia katika nyota yao pia walikuwa na uwezo wa kukaa na kuishi. Lakini hapo kuna jambo kidogo labda niliweke sawa. Ukichukulia mwanamke mwenye jina linaloanza na V au J, mwanamke huyu atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mapenzi, yani ana nguvu nyingi na anajisikia kufanya mapenzi. Kwa hiyo mara nyingi anahitaji kuwa na uwezo, kuwa na mwanaume ambaye ana uwezo mkubwa katika swala la tendo. Sasa ukija inakuwa vice versa kwa mwanaume mwenye herufi J au V, yeye kidogo hafikii uwezo wa mwanamke ambaye ana herufi J au V. Uwezo wake unakuwa chini, uwezo wa mwanamke unakuwa uko juu. Na mwanamke huyu kama kuna kitu kinachomwathiri katika kipindi chake cha ujana, nacho ni kukutana na mwanaume ambaye mwenye uwezo wa kufanya naye mapenzi kama alivyo yeye. Hili nalo linaweza kuwa tatizo katika nyota yao, kwa sababu J mwanaume anakuwa na uwezo mdogo ukilinganisha na J mwanamke. Simaanishi kwamba ana uwezo mdogo kwa kila mwanamke au kwa kila mtu, ila kwa J mwenzie au V anakuwa uwezo wake hawezi kumfikia. Mwanamke anakuwa na uwezo mkubwa sana, mwanaume anakuwa na uwezo mdogo sana. Anakuwa na uwezo mdogo kuliko yule. Kwa hiyo hali hiyo inaweza pia inayo ikawa changamoto, kwa sababu wanawake wa J au V kipindi cha ujana wanahitaji kuwa na mwanaume shababi sana, yule ambaye yeye analizika naye, na anapomkosa uwezo wake wa kiakili kufikiria pia naye anakuwa ni tatizo. Hiyo ni changamoto ambayo ipo sana kwao kwenye nyota ya J na V au nyota ya mbuzi, nyota namba 10.
Okay, Billnass na Nandy wamekuwa kwenye uchumba kwa muda mrefu mpaka hivi sasa. Je, hii kinyota imekaaje? Ni kwa sababu gani mpaka sasa hivi hawafungi ndoa ya aina yoyote? Na Billnass jina lake halisi ni William Nicholas na Nandy jina lake halisi ni Faustina Mfinanga. Je, hii imekaaje?
Umesema huyu Billnass jina lake halisi ni nani?
William. Nikianza kusema Billnass kwamba kama ukisema William namba 11 ni mtu mpole, ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana ya kupendwa na watu na ni mtu ambaye anakubalika. Tuseme anapokuwepo yeye, watu wengine pia wanatulia, watu wengine wanakaa. Ni mtu ambaye mara nyingi kupata mafanikio ya kupendwa kwake ni jambo rahisi sana. Katika hali kama hiyo sishangai kusema anapendwa na huyo mwanamke uliosema Nandy au Faustina. Lakini huyu nilishai kumzungumzia kama kwenye nyota yake, mimi ninavyomuona, ninavyotazama, naona kama Nandy ndio kitu ambacho kinambeba sana. Na ukichukulia hilo neno Nandy, hilo jina sio jina la kutunga tunga, hilo ni jina la mila na desturi, yani ni jina ambalo linatokana na mifumo ya kabila au ukoo. Kwa hiyo sio jina la kubahatisha kwake. Nafikiri hilo sio jina la kutunga. Kwa hiyo itakuwa ni jina ambalo lina nguvu kwenye nyota yake. Nikielezea herufi Nandy, herufi N, ni nyota ambayo mara nyingi ina mapenzi makubwa kwa mwanaume wake. Ni nyota ambayo pia ni ngumu kuachika kama nilivyotangulia kusema. Ni watu ambao wakitulia kwenye mapenzi, mwanaume ndio anaweza kuachwa, sio kwamba yeye kuachwa. Yani hiyo inakuwa ngumu sana kwake. Lakini hiyo Faustina manake F huwa inaachika. F haina bahati kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, kwenye vitu vya aina mbalimbali, F inakosa bahati. Kwa hiyo nikimtizama mimi, kwa sababu yeye ni maarufu, kwa hiyo kidogo kuna baadhi ya vitu unaweza kuvijua, pia muonekano wake nauona. Kwa hiyo mimi naona kama yeye N ndio imembeba. Kwa kuwa na mapenzi, N ikiwa imembeba, manake atakuwa na mapenzi makubwa kwa mume wake, na kama atakuwa na mapenzi makubwa kwa mume wake, bila shaka huyu William pia anapata mapenzi mazuri. Na kwa sababu William ana nyota hiyo namba 11 ya kupata bahati ya kupendwa na kuwa mtu ambaye anakubalika, basi inakuwa jambo zuri pia ambalo linaweza likawasaidia. Kwa hiyo naamini wao wanaweza kutengeneza kitu kimoja na wakaishi vizuri bila shaka. Kwao itakuwa kitu kizuri tu. Mimi naamini hata ndoa yao itakuwa nzuri pia.
Baadhi ya mastaa wanazaa nje ya ndoa zao. Kuna dada ambaye alijitokeza na kudai kuwa amezaa na mume wa star Official Shilole. Na mume wa Shilole anaitwa Omi 3D na jina lake halisi ni Rajabu. Je, hii inasababishwa na nini mastaa kuzaa nje ya ndoa zao kiutabiri?
Rajabu kama nilivyotangulia kusema kwamba Rajabu ni moja katika nyota ambayo ina matatizo mengi. Ni mtu ambaye mara nyingi mambo yake mengi yanaharibika. Ni mtu ambaye anatengeneza kitu lakini mwisho wake kinaharibika, yani mafanikio yake huwa ni magumu sana. Lakini kwenye masuala ya kimapenzi nilishasema kwamba Rajabu ili awe na mapenzi mazuri basi anahitaji kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Hiko ndo kitu ambacho kinakuwa kizuri sana kwake. Lakini akiwa na mke mmoja inakuwa lazima kutakuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo katika hali kama hiyo siwezi kujua wanawake anaoishi nao majina yao ni akina nani, lakini tuseme kwamba yeye kama Rajabu anastahili kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja ili awe vizuri kimafanikio, ili awe na maisha mazuri, ili mambo yake yawe vizuri. Kwa hiyo mimi kama imetokea amezaa na mwanamke mwingine, ningeshauri kama angeweza kuwa control wanawake zake akaoa wote, itakuwa jambo zuri na lenye faida sana kwake. Lakini kinyume na hapo pia inawezekana ikawa sababu za kwenda kuharibikiwa, kwa sababu ni mtu ambaye mambo yake mengi yanaharibikiwa. Kwa hiyo kama yupo kwenye ndoa ambayo inampa furaha, basi linatokea jambo la kuja kuanza kuharibu ili aharibikiwe. Kwa hiyo hii sishangai kwa Rajabu, kama nilivyotangulia kuongea, hata kwenye mahusiano yake, kwenye ndoa yake, ni mtu ambaye lazima kuwe na makelele. Kwa hiyo kama walikaa kimya, sasa hiyo ndo sababu ya kuanza kuingiza makelele ili itimie ile Rajabu yake ikiwa inafanya kazi. Makelele kwenye ndoa lazima iwepo, na mtu ambaye nimesema mahusiano au ndoa au kazi mara nyingi huwa hadumu, lazima litokee jambo la kwenda kumharibia. Kwa hiyo hali kama hiyo ni moja katika chanzo ambacho kitakwenda kumharibia. Labda huyo mwanamke aliyekuwa naye kwenye ndoa anaitwa nani jina lake halisi? Zuena. Zuena ni Zedi. Zedi kama nilivyozungumzia ni mtu ambaye ana bahati ya kupendwa, ana nguvu ya kupenda hasa kwenye mahusiano yake, na ni mtu ambaye ana hali nzuri yani kwenye mapenzi kwamba huwa haachikagi, anaacha yeye. Kwa hiyo hata hapo nafikiri inaweza kwenda mzozo mzozo, kama kuacha ataacha yeye, na kama yeye akisema inatosha, kama ameona kuvumilia basi ataendelea kuwa nao, na inawezekana akamshauri vizuri akamuongeza na huyo mwanamke akawa naye, maisha yatakuwa mazuri. Lakini kifupi, mwenye tatizo kubwa hapo ni mwanaume, kwa sababu mwanaume ndio nyota yake huwa inakuwa inaleta usumbufu katika masuala hayo ya kimapenzi.
Kuna tetesi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii kuwa msanii Diamond Platnumz anaweza akafunga ndoa na msanii wake ambaye anaitwa Zuchu. Jina lake halisi msanii Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abdul na kwa Zuchu anaitwa Zuhura. Je, hawa imekaaje kiutabiri? Wanaweza kufunga ndoa na wakadumu kwenye ndoa yao?
Nasibu ni kama nilivyotangulia kusema ni N, na Zuchu au Zuhura maana yake ni Z. Kama nilivyosema BNZ ni nyota moja, ni nyota ambayo ina mafanikio mazuri katika masuala ya utafutaji, ni nyota ambayo ina uwezo mzuri pia kwenye masuala ya kimapenzi. Hasa mwanaume wa herufi N au mwanaume wa herufi B au Z ni mwanaume mwenye bahati ya kupendwa sana na wanawake, yani wanawake huwa wanajipeleka wenyewe kwake. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, kwanza kwake itakuwa nzuri. Kwa hiyo ukichukulia hawa nyota yao ni moja, nyota ambayo Zuhura ameitawala vizuri. Kwa hiyo uwezekano wa kuishi pamoja unakuwa ni mzuri, ni rahisi kwao na wanaweza kuishi vizuri, isipokuwa labda itakuja changamoto ya ubishi, kwa sababu wote ni watu majeuri na wote pia ni viburi. Kwa hiyo kama wataleteana kiburi na jeuri ile inaweza ikaja kuwaharibia kwenye masuala yao ya kimahusiano au ndoa. Lakini vile vile kwamba hawa watu wote wawili, changamoto nyingine kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba herufi Z au herufi N au B, mwanamke akiwa ndio wa kwanza kuolewa, yani ndio mwanaume wake wa kwanza kuishi naye kama mke na mume au kumuoa, yani ninachomaanisha hapa kuishi kinyumba mke na mume, iwe ndoa isiwe ndoa, lakini mwanaume wake wa kwanza kuishi naye ndani kinyumba, basi tunatarajia yule mwanamke ataivunja ndoa yeye mwenyewe. Sawa? Na sababu zaidi hapo huwa ndo hatuwezi kuieleza kwa nini tunasema hivyo, lakini mwanamke tunasema atavunja hiyo ndoa. Kwa hiyo kama watafunga ndoa, wataishi pamoja, tunatarajia basi mwanamke wakati wote atakuja kuivunja ndoa kwenye muda usiotabirika. Kwa hiyo wanaweza kuishi muda mrefu au muda mfupi, lakini kuna siku moja tunatarajia mwanamke kwa jambo lolote lile ambalo litamkela au kwa sababu zozote za kwake yeye zitapelekea yeye kwamba avunje hiyo ndoa au awe mahusiano. Lakini kifupi nyota yao ni moja, Z na N nyota ni moja, na wote wana mafanikio mazuri katika muziki kwa sababu muziki ni kazi yao, na wote wana mafanikio, hasa mwanamke ana mafanikio ya kupenda sana mume wake, na mwanaume pia ana mafanikio ya kupendwa na wanawake. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, wakiweka hiyo combination inaweza kuwa nzuri kwao ikawasaidia, ila changamoto ya kiburi na changamoto ya jeuri, na hii wanaipata vizuri katika maumivu ya kichwa. Kujua kwamba iko kiburi na hicho jeuri, yale maumivu ya kichwa ambayo huwa wanayapata ndio wajue kabisa kwamba kile kiburi jeuri ambacho wanaishi nacho. Hiyo wakiielewa na wakaweza kuicontrol wataishi vizuri, ila kama wasipoielewa itawapa changamoto, inawezekana ikawa isiende mbali. Lakini kama wakielewa wataenda mbali, kwa sababu kwenye mapenzi wako vizuri na wanaweza kuishi vizuri.